Kwa majina naitwa Brigedia Jenerali Wilson Sakulo, ni mkuu wa wilaya ya Ngorongoro. Napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wa wilaya ya Ngorongoro kushiriki kwenye mapokezi na mkesha wa mbio za Mwenge wa Uhuru ambazo zitakuwepo katika wilaya yetu ya Ngorongoro siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu 2026. Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Ngorongoro utapitia, kutembelea, kuzindua na kuweka mawe ya msingi miradi 7. Miradi hiyo 7 kama ifuatayo. Kuna kituo cha afya ambacho kiko Engaresero, lakini kuna daraja ambalo linaunganisha Oldonyosambu na Jema maarufu kama daraja la Mto Mbaga. Lakini pia Mwenge wa Uhuru utaenda kukabidhi madawati 100 katika shule ya sekondari ya Sale. Huo nao ni mmoja wa miradi kati ya hiyo miradi 7. Alafu pia Mwenge wa Uhuru utafungua kituo cha polisi kilichopo katika kata ya Sale. Alafu Mwenge wa Uhuru utaenda tena kutembelea mradi wa vijana ambao wamepewa mkopo wa vijana, nao wamepata mkopo kwenye zile asilimia 4 za vijana. Lakini pia baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utaenda kuzindua mradi wa maji uliopo Loliondo. Na kisha mradi wa 7 utakuwa ni mradi wa hoteli ya mtu binafsi inaitwa John Kimambo Maasai Hotel. Miradi yote hii 7 kwa ujumla ina thamani za fedha za Tanzania bilioni 3.2. Na Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Ngorongoro utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 386. Ndugu wananchi, naomba mjitokeze kwa wingi kuraki Mwenge wa Uhuru pale kwenye mapokezi itakayofanyika kwenye kata ya Engaresero siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu 2026. Lakini pia mjitokeze kwenye mkesha ambao utafanyika kwenye uwanja maarufu uwanja wa Waziri Mkuu pale Waso. Lakini Mwenge wa Uhuru kila unapopita huo unahamasisha maendeleo, na ni muhimu sana kujua maendeleo yanayotekelezwa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Ngorongoro. Lakini pia Mwenge unahamasisha elimu, uzalendo na historia ya kitaifa. Huwa unaongeza masuala ya uwajibikaji. Nyinyi wananchi ni mashahidi. Mara nyingi Mwenge wa Uhuru unapopita sehemu yoyote, basi unahamasisha mambo mbalimbali na unaleta fursa nyingi. Kwa hiyo naomba tujitokeze kwa wingi, na sehemu ya mkesha naomba wajasiriamali wajitokeze kutengeneza mabanda yao katika eneo la mkesha, ili wakati tunaendelea na mkesha basi na wenyewe wanapata riziki kwa kuuza bidhaa mbalimbali katika eneo la mkesha. Nawashukuruni sana wananchi wa wilaya ya Ngorongoro, najua hamtaniangusha. Karibuni sana wote kwa pamoja, ili tushiriki pamoja kuulaki Mwenge wetu wa Uhuru utakapokimbizwa katika wilaya yetu ya Ngorongoro. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.